Mashirika yasiyokuwa ya kiserikali katika kaunti ya Samburu yameendeleza mchakato wa kutoa ukufunzi wa kozi za kiufundi kwa jamii ya wafugaji ya Wasamburu katika eneo la Baragoi, Samburu Kaskazini. Hatua hii imechukuliwa kama njia ya kuwawezesha wakazi kujikimu kimaisha na kusitisha uvamizi wa wizi wa mifugo.
Hawa ni makumi ya wakazi wa Baragoi, Samburu Kaskazini, waume kwa wake, wakionyesha stadi walizopata katika uzinduzi wa mpango wa ujuzi mashinani ulioandaliwa katika eneo hili. Wakazi wasiopungua 200 wameshirikishwa katika mafunzo hayo, hususan wale waliojipata katika mtego wa uzazi wa mapema pamoja na warani ambao huhusika pakubwa katika visa vya utovu wa usalama kama vile uvamizi wa wizi wa mifugo.
There's no income that communities generate. And given the recurrent droughts and all that, we had to look for alternatives, source of incomes. So we are diversifying the livelihoods, and therefore the concept of Ujuzi Mashinani ensures that other than just relying on traditional livelihoods such as livestock, these youth, particularly both men, boys and girls, actually have additional skills.
We were able to notice that most of our youth are not able to play a role in the major growth sector in Samburu County because of two major issues. There is the issue of illiteracy, and there is also the issue of inaccessibility of learning centers.
Baadhi ya kina mama wachanga wamekiri kufaidi na mpango huo ambao umebadili maisha yao na ya jamii zao pakubwa.
Yaani sisi wenyewe hata kufika hospitali hatukuwa tunafika, lakini sasa sisi tunafurahia, tumefika kijiji cha Bendera, tumepata ujuzi mingi, barabara hapo tunashirikiana sisi na Wasamburu na Waturkana, hatuna shida yoyote. Sasa kwa hapa darasa tunashirikiana, kitabu moja ndo tunatumia, kalamu moja ndo tunatumia. Sasa sisi wote ni kitu kimoja, tunapata amani.
Kulingana na mbunge wa Samburu Kaskazini Eli Letipila, mpango huu umesaidia kuwapatanisha warani kutoka jamii hasimu.
It's also a program which is bringing together Turkana youth and Samburu youth who otherwise would be engaged in other activities which would most likely not be peaceful, and it has integrated the youth who otherwise would be fighting. So the program has been really important to us as a peace enhancing initiative.
I think we have seen today a Moran from Samburu and a Moran from Turkana actually holding together, equipments and actually doing some work. That is the coexistence we want. So it also serves as a peace dividend. Instead of going to the villages to do peace promotions, actually these people work together.
Wanafunzi watakaofuzu watapewa vifaa vya kuendeleza ujuzi wao vijijini na kuanza kujitegemea. Boniface Barasa, Runinga Citizen, eneo la Baragoi, Samburu Kaskazini.